Mrs. Tunda, tunakuona upo kwenye group la TWIGA MEDIA1. Sasa hatujaelewa jina lako ni Tunda Woman au Tunda Mani?
Mi naitwa Tunda.
Tunda Woman au Tunda Passion?
Ah, mimi tu najua naitwa Tunda.
Unajua tu unaitwa Tunda.
Mm.
Sawa, katika hii movie, kwanza jina la movie linaitwaje?
Mm?
Hapo sasa hujaelewa, si ndio? Cabinet haijakwambia, si ndio?
Mm.
Mna siri sana kikundi chenu. Sema tutakurudia Tunda, tutakurudia. Ngoja tuendelee na wengine. Tumerudi kwa Black P, Black P, handsome boy, handsome bobo wa Zawadi, handsome bobo wa Gift.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunasikia za juujuu kwamba Gift anakupenda. Vipi, imekaaje hiyo?
Ah, yeah. Unajua kwanza ni bahati nzuri sana kupendwa na mrembo kama Gift. Yeah. Ananipenda sana na mimi pia nampenda sana.
Sawa, mashabiki wanataka kutambua kwamba katika hii movie umecheza kama nani?
Eh, yeah. Ah, hii movie ikikamilika mtaiona hii movie nimecheza kama mtoto wa mzee Komwe. Yeah, niliyomuua mama yangu bila kujua.
Sawa. Tumetoka kwa Tundamani. No, not Tundamani.
Yeah.
Tumetoka kwa Tunda, tumemuuliza swali la kwamba movie yenu inaitwaje, ameshindwa kutuambia. Huenda kutoka kwako tutatambua hii movie inaitwa vipi yani.
Yeah. Ah, moja kwa moja niende kwenye swali lako nilijibu.
Ndio.
Kiukweli naweza kusema hata mimi sijui jina la movie, ila mimi sio mtunzi, ila mimi nimepewa skripti nije kushuti. Kama hamtojali na mrembo mwenyewe huyu hapa naweza kuwaonesha.
Sawa Black P, tunajua unataka kutuonyesha mrembo lakini tutakurudia.
Eh.
Wow, ni Mr. IK Ensa Mbobo wa TWIGA MEDIA1.
Yes sir. Vibaya mno.
Sasa nipo na maswali mwanangu hapa hivi.
Mm.
Maana hili swali limekuwa ninakwepwa sana na wasanii wako. Tunataka kujua kwamba hii story tunaona kama umeitunga wewe, lakini kwa sababu upo na daftari la profesa, hebu tuambie hii story na jina gani?
Mm. Kiukweli nipende kuambia tu kwamba kuhusu jina la movie, kwa sababu ndio kwanza tupo location, ni bado ipo katika kapu la siri.
Yes.
Unanielewa?
Au sio?
Nikisema hivyo namaanisha kwamba jina lipo, lakini siwezi kutoa jina kabla ya kueditiwa na kufanya maprocess mbalimbali. Kwa hiyo na imani jina mtalifahamu soon time. Yeah.
Haina noma.
Na upande wa kuhusu labda story kwamba imeandikwa namna gani au namna gani, mimi sio mwandishi, japo ni mmoja wa jopo la waandishi tunashirikiana kuandaa hii kazi.
Sema mnatukwepa.
Kwa hapa nimeshika kwa sababu pia ni assistant director.
Sawa, mnaweza mkatueleza mwandishi ni nani ili tukamfuata moja kwa moja kumuuliza maswali husika.
Mwandishi wa story hii ni
Yes.